Na kuna mtu alihamaga Yanga akamia Azam.
Nabi Meja. Oh, wewe unasema alihamia Azam.
Unamjua yule Muha alihama Yanga akamia Azam. Sasa yule hajahama kwa mapenzi, bado Yanga inamuuma kwa moyoni kwa sababu alikuwa anafikia hatua mpaka analia, lakini kule kafuata Fantasio. Kwa hiyo hata huyo Malaika inawezekana ukafuata Fantasio, sio shabiki wa mpira.
Shabiki mfia timu kabisa wa Simba.
Ah, sio mfia timu. Mfia timu hawezi kusema Simba imefeli msimu huu kwa sababu ligi ndio kwanza tumecheza mechi 7 tu. Na kwenye Champions League tumecheza mechi 3.
Mashabiki wa aina hiyo labda wewe unawapa ushauri gani? Kwa sababu sio mmoja, inawezekana yeye kazungumza tu kawasemea wengine ambao inawezekana hawana pa kusemea.
Kwanza uanze kuupenda mchezo wenyewe. Afu kisha ipende timu. Uweze kufeli. Ila ukianza kupenda timu kwa mchezo upendi, wewe utapotea. Kwa sababu haiwezekani mechi zipo mechi 30, katika 30 toa 7 zinabakia 23, wewe unasema timu imefeli, wewe na kuingia akilini. Kwa maana nawaambia mashabiki wa Simba, mimi wao imekufa. Mioyo isife. Simba ni timu kubwa, ina uwezo wa kufanya lolote lile katika soka, katika bara hili la Afrika au duniani kwa ujumla. Tuna uwezo wa kufanya lolote sisi. Na sisi Simba yetu tutaibeba mabegani kokote tutakoenda, sisi tupo nayo.
Popote mtakapokwenda mtaenda nao, lakini Hamisi, kuna moja ambalo nataka tulimalizie kama kutakuwa kuna muda, kwa sababu nashikwa shati sasa hivi, naambiwa muda kidogo umenitupa mkono. Tuzungumzie tulikuwa tunakuomba upange kikosi cha siku ya kesho. Ungetamani labda nani aanze, unaona, nani atokee benchi, nani hivi. Panga kikosi.
Kikosi changu cha kesho, golini Jibril Kasali, upande wa kulia Shomari, kushoto Nixon Kibabage, 4 na 5 Watadabo Rushaini pamoja na Ture, Watadabo hivyo. Juu yao mwalimu ana machaguo, lakini sana sana namuona Kagoma. Upande wa kulia anaweza akatokea Mpanzu. Kushoto upande wa kulia anaweza na sorry, kulia anaweza akatokea Libasege, kushoto akatokea Mpanzu. Playmaker wao Clatous Chama. 9 na 10 tunaweza tukaanza na Selemani Mwalimu au Soa. Hapo ndo list kikosi changu kitakuwa kishatimia.
Hapo kwenye Selemani Mwalimu au Soa hujajua bado nani aanze.
Kwa sababu hawa watu wawili hao atokaanza wote sisi anatuofa. Au nitoe ukakasi, tutaanza na Soa, Black Lion, Simba mweusi, jitu la miraba minne ndio litastiki pale.
Hauoni hofu yoyote kutokana na baadhi ya mashabiki wanasema kwa Soa muda wote anaweza akatengeneza madhara, muda wote anaweza akachezea nyekundu, akachezea umeme?
Wanaojua mpira wote duniani ndio wapo hivi. Tumewaona sisi akina Wayne Rooney, tumewaona kina Cantona, tumewaona kina Gascoigne Gaza, tumewaona kina Giovanni Helba, tumewaona kina Gattuso. Yaani mpira wenyewe ni mchezo wa kiuni ujue.
Mpira wenyewe ni mchezo wa kiuni.
Ni mchezo wa kiuni, ndio maana watu wanavaa bukta, hawavai makanzu mleo swali refu, wanavaa bukta yani.
Ndio.
Yaani mpira mchezo wa kiuni. Kwa maana mpirani wewe kushikwa makalio, kufanya ni vitu vya kawaida tu.
Kawaida. Ndio maana Nyoso alikuwa hofia.
Kwa hiyo sisi Soa anavyofanya sisi wote tushakubaliana naye, akampiga mtu kipepsi, kafanya nini, kwa sababu sisi tunataka timu ipate matokeo, si sawa tu.
Ndio.
Yaani soka yenyewe asili yake ni mchezo wa kiuni. Sio lede ile au mziki kama unajitengea nafasi unacheza peke yako unakata mauno, ile soka kuna 11 huko 11 huko.
Ndio. Ndio.
Afu ndo kinapigika.
Kinapigika. Sawa, Mwamba, nataka tuongee na wewe kidogo, nikuulize kidogo maswali mawili tu ambayo yanaweza yakatosheleza mimi kwa upande wa siku ya leo.
Wewe brother Lama njoo leo upate mawili uondoke.
Kesho mchezo mkubwa unachezwa wa Simba Sport Club. Haina haja kukuuliza wewe ni shabiki wa timu gani kwa sababu tayari image yako imeshajieleza tayari. Baadhi ya mashabiki walitokea kukatia tamaa timu yao ya Simba Sport Club, lakini baada ya mechi ya Mashujaa na Simba wameonyesha labda ile hali kurudi, na baadhi ya mashabiki wa Yanga wanabeza bei kwa maana ya kiingilio cha Simba shilingi 3,000 mzunguko. Unahisi labda ni uoga wa wapangaji wa hizo bei kutokana na mashabiki wa Simba Sport Club kukatia tamaa timu yao na kuona kabisa tukipanga bei hii mashabiki wataujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho?
Ndugu mwandishi, kwanza nashukuru. Mimi naitwa Yusufu Mkwama, ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports.
Ndio.
Jambo la pili, nataka nikutengue kauli yako. Hakuna shabiki wa Simba aliyewahi kukata tamaa.